Ndio tujue haswa mambo hii ya dunia huenda namna gani. Hii mambo ya dunia ambayo Mungu alituweka dunia hii. How does the world go? Dunia wakati mwingine inaendaga namna gani? Haleluya. Ni lazima tuielewe na tuielewe kiungu. How does world normally go? How does world, Mungu ameweka dunia namna gani? How are things supposed to go in the world? Bwana asifiwe. Kukienda hivi tunafaa kuitona namna gani? Kukikaa namna hii tunafaa kukaa namna gani? Ni vizuri kuelewa hiyo mambo yote. Wafalme wa Pili 4 kutoka 15, anza Susan na utabarikiwa tena zaidi.
Akamwambia, "Kamwite."
Akamwambia, kamuite,
Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni, akasema, "Panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana." Akasema, "La, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo."
Bwana asifiwe. Kuna kitu nataka hapa uzidi kuelewa. Huyu ni mama Mshunami. Na huyu ni mama ambaye ameishi na mtumishi wa Mungu. Kwanza alipoona mtumishi wa Mungu anapita pale kwao, akamkaribisha kwa muda kula kwake na kunywa. After all, akaona ni mtu mtakatifu wa Jehova. Na maandiko inasema alipoona ni mtu mtakatifu, akaokea na bwana yake wakahidiana wamjengee kanyumba. On top of kula na kunywa, wajenge kanyumba. Huyo mtu wa Mungu akujapo pale na kuchoka kwake na njaa yake, anaingia pale kwa ile nyumba, anapumzika, anakaa pale na anasikia kwamba ako nyumbani mahali. Bwana asifiwe. Alipofanya hiyo kazi yote kwa muda ule mama, ni sababu kazi yote tunafanyaga Mungu, nataka nikuambie iko na malipo. Alipofanya ile kazi yote miaka mingi bila kuchoka, maandiko inasema Elisha mtumishi wa Jehova akamuita Gehazi, akamwambia niitie umama ama mtu huyu ambaye ni mama mwema ambaye amefanya kazi mzuri kwangu muda mrefu namna hii, kamuite huyo mama, I want that woman. Na huyu ni mtumishi wa Jehova ambaye anaitana na ambaye anaita ule mama, anamtumania, anamuita, ni sababu alikuwa kuna kitu anataka kumwambia cha baraka. Haleluya. Ni sababu ndani ya watumishi wa Mungu na ndani ya mafuta, ngoja nikuambie, kuna kuwaga na jawabu.
Amen.
Kwe koragwo na kirathimo. Mwathani arogocwo.
Amen.
Akatumaniwa na akaambiwa mwaka ambao ni ujapo ama mwaka ambao unakuja utampokea mwana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Nani anaongea ile maneno? Inaongewa na mtumishi wa Jehova. Sababu mtumishi wa Mungu, acha nikwambie, watumishi ambao Mungu amemwagilia mafuta wako na nguvu yenye hujaiona wewe. Wakoi. Watumishi wa Mungu naonaga ambao Mungu amemwagilia mafuta yeye mwenyewe wanakuwaga na nguvu hujaiona ya kubadilisha hali nyingi sana duniani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu hakuna wakati utamuona yeye atazidi kutumia mafuta yake, whether you like it or not.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia muda unakuja utampokea mwana. Ni sababu nyinyi wa mama mko hapa maishani ya watoto tunazaa wasichana. God is the one who has the future of that child.
Amen.
Ngai nĩonaga rũciũ rwa mwana wothe. Bwana asifiwe.
Amen.
We kabla ukuja kuzaa watoto uko na wao, Mungu aliona kitabu utapata watoto na akawapatia mambo mema na mambo ambayo ni mazuri. Haleluya.
Amen.
17.
Ehe.
Yule mwanamke akachukua mimba.
Akachukua mimba alipoambiwa, angalia, hiyo boma iliishi bila mimba muda mrefu, alikuwa tajiri mwenye mali na mambo mingi, lakini uelewe aliishi bila mtoto. Alipoinua ibada mbele ya Jehova kupitia kupea mchungaji chakula, mtu wa Mungu, na kumjengea kanyumba, akainua ibada. Hiyo ni ibada tosha, iligharimike hiyo ibada ndio jawabu yake ilikuwa tu mama apewe mtoto. Tondu Ngai ndaheanaga kĩndũ bure ona ũngĩenda.
Amen.
Huyu jamaa sijamuita servant bure ama seminarian huyu unaona hapa. Nimemuita ni sababu ukijiuliza ametoka wapi leo akaja, ni bali ametoka Githurai. Kuna washirika wangu hapa wako area hii na hawezi kuja. Ni wamekuja siku moja wakachoka, hata mwingine hana shughuli. Haleluya.
Amen.
Wewe unashindwa, mafuta itazami wewe, inatazama kazi.
Tell your neighbor inatazamaga kazi. Haleluya. Mafuta utazama kazi. Haleluya. Maandiko inasema akaambiwa next year time like this you will receive a child. Na dakika ya mwisho maandiko inasema akavuka mimba yenye hakuwa amefuga muda mrefu. Soma hapo chini.
Akazaa mtoto mume.
Na akazaa kijana kama venye aliambiwa. Haleluya. Sababu watoto ni Mungu anapeanaga. Mtoto ni baraka, mtoto ni muujiza. Haleluya. Mtoto ni muujiza na mtoto ni baraka.
Akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani,
Ao ndio agĩciara kana to kau agĩire.
kama Elisha alivyomwambia.
Tera ũcio kau we mwambie wa neighbor hapo katoto kenye uko nako ni Mungu alikupea. Unaona huyo mtoto uko na yeye ni Mungu alikupea. Mtoto anavaa heshima, anavaa we protected, anavaa obewe, sababu ni Mungu alimpeanaga na hakuna mtoto wa makosa. Nyinyi wa mama ambao mnadhaniki ukiona mama na watoto wengi unadhani kuna wakati ya kutumia akili. We! Sasa ukitikana na watu. Msalimie mwambie hivyo, achana na watu. We, unajua kuna mama siku hizi nimezoea, nimeona wanajichapisa kwa Mungu, wanajikokesa vita. Unasikia mama ako na watoto 9, we unaenda kumwambia sijui atumie akili. Utakiraga yuro muhe aracoe kumuhe. Ongoi mwirani. Haleluya. Ukiona watoto furahia. We hujui future hiyo mtoto ni gani. Haleluya. Na mwenye ameauthoriziwa kuleta 17 ataleta tu. Wingine 14, wingine whatever. We ikara na ithatũ ndũrorio. Ũcio ũgĩtigana na andũ. Msalimie mwambie wachana na watu tafadhali. Haleluya. Bwana asifiwe. Ama hakuna mama hupeleka hiyo maripoti kwa boma za wenyewe na hajabeba uga hata ya uji. Hakuna kitu amebeba, lakini mchana mwingi mchana mzima. Hey, simuongee na mama fulani na inaonekana kama hafikiri. Ni kama hatumii akili. Hizo ni wewe wenye wako mbele ni wewe umemsaidia kulea. Haleluya. Mungu akaamua boma ipea mtoto na ikapewa mtoto. Mungu anapoamua kupeana anapeanaga. He is a good God. Devil is the one who is bad.
Amen.
Na wewe unasema hiyo mara nyingi, God is good, devil is
Bad. Hata yule mtoto alipokuwa,
Alipokuwa
ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake
alitoka kwenda kwa baba yake
kwenye wavunao.
kwenye wavunao.
Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake,
Maandiko inasema akaondoka mtoto vizuri mkononi mwa mama yake. Alipoondoka, alipojikuta tuna huko baba yake alikuwa akifanya kazi yake na huko alipotufika, maandiko inasema kichwa haikumwachilia. Alianza kuumwa na kichwa mara moja. Ni kumaanisha mtoto alipotoka kwa mama yake na akawasili kwa baba yake, alirogwa njiani ama alirogwa huko. Hakuna ugonjwa inajiletaga. Haleluya. Akakuwa na shida, akagojeka, kichwa kikaanza kuuma. Na ndio sababu Mungu anaponyaga watu kuumwa na kichwa. Ni sababu kuna mara unarushiwa uanze kuumwa na kichwa, na ukienda hospitali uanze kuambiwa uko na tumor, uko na kansa. Hiyo ni roho ya kurushiwa. Haikuwa na mtoto, amejikuta akiumwa na kichwa bure.
naye
Akamwambia
akamwambia mfanyikazi wake ama mtumishi wake, mchukue kwa mamake,
Mchukue Umchukue mpeleke.
ampelekee kwa mamake.
Umchukue, ni mzee amesema. Na hapa wa mama nitawa advise strongly. Mzee wakati mzee mtoto amegojeka, ameadvise mfanyikazi, chukua mtoto upelekee mama yake. Kama mama hutajielewa duniani, boma yako haitaenda mahali. Watoto sio wa wazee, watoto wanakuwa wa mama. Oi! Mzee mama, ngoja nikwambie, zaa watoto bila mzaha. Wewe watu muciana ni muthuri ucio cio Zaa kabisa. Wewe teseka nazo wakati wa kuteseka. But finally, wewe ni wazee wangapi unajua area hii wako na watoto wamesomesa, wako na mali, lakini hao wazee unakutaga sio ni kama sio wenye hao watoto. Why? Ni sababu wakati walikuwa watoto walikuwa wanahitaji baba yao, hawakumuona.
Aliona mama yake. Haleluya. Wewe mama zaa tutoto tuwili tu. Tutoto ni twa mama hata ukizaa tisa. Nowe tukarora. Rũcio ũngĩ nowe tukarora. Msalimie mwambie ni wewe tutaangalia uto tutoto. Wewe ciana twĩrĩ tuo ni hathara theri. Hiyo ni hasara tupu za watoto. Kuwa na saba nane. Na rĩu akĩgĩa na tũtatũ tũrakuiguĩra tha. Akasema amegojeka, si apelekewe mama yake. Haleluya. Mwenye unajua kwa nini mzee anasema apelekewe mama yake? Ni sababu mzee hakucontribute kamwe mtoto kupatikana. Mwenye anakuaga na uchungu wa baraka ni mwenye baraka na mwenye kuigharimikia. Unanielewa venye nasema? Eni kitu hujagharimikia mtu, kitu hajagharimikia onagi haja yake. Eni wewe uonagi mtu akipewa gari yenye si yake inapeleka kwa mpaka kwa corrugation venye anataka dereva. Hoe sio yake, iko na mwenyewe. Anajua tu hata akipeleka hivyo tu mwenyewe finally ataenda kutengeneza, sababu gari sio yake. Mtu ambaye ako na gari yake kwa barabara hawezi endesha vibaya. Haleluya. Mali inasema mama, mzee akasema mama, mtoto apelekewe mama, atwarirwo muciari ucio wa mutumia apelekewe mama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio wewe ukiwa mama nakwambiaga hata kama mama yako sio mzuri, katikati yako na bwana kuna shida. Mimi nafurahiaga ule mama ananiambiaga, mimi huyo mume wangu tunaisiki naye sababu ya watoto. Tuikaraga na mutu zinakaaga na huyo bwana ni sababu ya watoto. Ucio mzee, huyo mama nampigia kama makofi hivi. At the reason why I am this family, it is because of my children. Sababu nao nimekuwa nikiambia watu mtoto bila wazazi wote wawili, in the future there will be a problem. Ndege haiwezi paa na mabawa moja. Inahitaji mawili. Inahitaji mawili, baba na mama. Na kama huwezi kaa na bwana wako unasikia hutaki kabisa, hakikisha kwamba watoto wako wanakutana na andiko yao mara nyingi. Ndio wanachunwa, wanachapwa, wanasikia sauti ya mzee karibu. Mjomba wa mtu ana uwezo wa kuongelesha watoto sababu ametoka tumbo moja na mama yake. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio ngĩtũria mũciĩ tondũ wa ciana ta mwĩre. Mũgeithie mwĩre tũria mũciĩ tondũ wa ciana. Haleluya. Dumisha boma sababu ya mtoto. Akatumwa ni sababu mtoto gharama yake ama uchungu wake haukuwa ndani ya mzee, ulikuwa ndani ya mama mwenye alipea mtu wa Mungu chakula, akagharimika, akainua ibada, finally akamwambia mzee situmjengee mtu kanyumba pale. Kwa hivyo mwenye ako na direction ya baraka ni mama. Akapata mtoto akagojeka, finally ikasemekana ya kwamba huyo mama apelekewe mtoto akue nake na kule. Hata wale wazee wengine wanaachiaga wa mama mzigo mzito wa watoto wakati wamezaa wanne, ndio anajipa shughuli, anapata kengine sijui kako na nini. Wazee wanaangaliaga nini? Ndio wazee wengine waache mabibi kwa nyumba, sijui amechokoza, angalia, sijui ameonana na kengine hoea. Mimi wazee wananisagasaga. Bwana asifiwe. Wakati mtu angalia ameacha bibi yake na tumbo tatu, unajua tumbo tatu. Ndio sasa anasema hamutaki. Mimi na shida kwa wazee. Shida yao ni gani? Angalia ati wakati wako na watoto watatu ndio vurugu kwa boma. Ndio mzee anasema ameona kengine kako na akili. Nadhani mama ako na miaka 3 atafanana na kasichana. Mama ako na miaka 3 anaweza fanana na kasichana. Hawezi fanana nako. Wakoi. Mama amezaa watoto watatu wanne hawezi fanana na kasichana. Hata tabia zake sio za kasichana tena. Although nimeambiwa watu wengine leo mahali nilikuwa, watu wanapoana wawili, kitambo bwana akuwe bwana, ule bwana hubadilika anakuwa bwana haraka, ana take 7 to 10 years. Ule hukuwa bwana haraka ana take 7 to 10 years. Na mama anaweza take 20 to 40 years kuwa mama kwa nyumba. Haleluya.
Amen.
Wewe hujaisikia mzee ameoa lakini ana shida akitajia mzee ameoa lakini ana shida akitajia bibi yake mama yake. Ati mimi napenda maimamu sana na unaongea hivyo mbele ya baba ya bibi yako.
Mimi nataka kutumia mama imamu ile iko hapa bili, haiwezi teseka nikiwa haina mama na bibi yako hata nywele hujatengenezesha. Wewe ni bure. Hilo yonipa badilika. Wewe msalimie mwambie badilika. Haleluya. Penda bibi yako na umfanyie mambo mazuri. Ukisikia bwana yako anazidi akitaja mama yake hapo, ujue ya kwamba bado ni kijana. Hakijaondoka kwa mama yake kabisa. Ama kwa shida zote ni yeye hushughulikia, sijui nani school fees hajalipiwa, sijui ya mtoto wa sister ya nani, na wako hujawaweza. Sababu bado wewe ni kijana. Na unaweza kuta mzee ako na miaka 15 na bado hajaondoka kwa mama yake. Na sasa ukiwa mama ukose kugundua hivyo hajaondoka, umuombee aondoke, furugu nyingi. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe hujaiona mama na ako na watoto wawili lakini anacheza na watoto na wasichana wa secondary wenye hawajaolewa. Ndiro wako andu mahura panya uguo na ciana igĩrĩ. Hujaikuta? Wanaruka. Haleluya. Mtu lazima abadilishe mwingine. Mama anabadilisha mzee anakuwa mzee, naye mzee anabadilisha mama anakuwa ma. Haleluya. Mama mwingine akikumbuka kwao pengine walikuwa na tumari, anakumbuka tumari, angalia. Anaanza kutusi mzee kama hana. Ni maisha matita modenda katika hika gaka. Siku anataka maisha kama hii akajaolewa bado. Anahitaji kuolewa siku moja. Bwana asifiwe. Ati mtoto apeleke mama yake. Ni sababu wa mama, kazi yenu ndio ya maombi. Mnaombea mabwana wapende watoto na wapende boma, mnajiombea, mnaombea nchi. Kazi yote ya maombi ni kama imeachiliwa mikononi mwa mama. Mungu akasema wamama waliao sana kwa maombi wako wa. Mama, kazi yenu ndio ya kulia. Kiona mzee anaomba mpaka analia, achana naye. Huyo mtu sio chana, sio mchezo. Wanaume wengi hata kanisani unaona wakipiga tu makofi hivi, anaomba kwa kona fulani. Hali. Kini wa mama wakirikia unaonaga mama hadi kachivu. Ah, raboshika. Unaona hadi kachivu. Ah, kazi yao ni kulia. Wewe mama acha kuzile ukiniambia mzee hana pesa. Hana pesa. Ukiona mzee anateta hana pesa, zile ni mama. Sababu anaamkaka venye anataka mama. Ukiona bibi yako haswa nyinyi mabibi uko hapa, ukiona mama anaamuka akiona jua pale, wewe unaamuka alafu unakuta jua inachomoka pale. Yaani unaamuka saa 2 ama saa 1 ikiwa inaelekea ama kuamuka sababu ya kupeleka watoto shule, we mashida kwako inakaa venye hujaiona. Alafu ukiona mama wenye ni msimuthi hapa kwa magoti, msimuthi. Ni msimuthi. Kwake jua mashida inanyesha kama mvua. Haleluya! Uliza hiyo neighbor unaamkaka saa ngapi wewe? Muulize hiyo neighbor unaamkaka saa. Mama mwema huamka asubuhi na mapema. By saa 10 yako chini, saa 9 anaomba wanawa. Anaomba na lugha, anaombea mzee, anapoamka aende kazi apate kazi, akuje na shopping ya ajabu, nyumba ilipike. Hiyo ndio kazi ya mama. Anapoomba wanawa, by saa 11 arudi kwa kitanda, anaingia kwa jiko. Kama ugali ikubaki jana usiku anapika. Wazee wengine huku wanachibaka choo huku na hiyo kazi gumu gumu, unawakuta kwa hoteli na kimadazi mbili. Ati na kichai na ameenda kuchimba septic ama kazi gumu. Kamzee kanakufa korepa. Angalia nao mabibi si umemwachia 500. Hebu rudi kwa nyumba siku moja. Uende tu urudi after 15 minutes ama 20. Utakuta mayai. Utakuta mayai na maziwa na mama ana vijijali. Wazee wengine kuwasimamiza mahali wapi udie bwana udie bwana bibi bwana yake ni huyu, unaweza piga duru bibi wengine na huyu. Oe kamzee kalijiwekelea shughuli hakapikiwi. Kana kula mandazi na mchere saa 7 kana zidi kuisha kuisha pole pole. Haleluya. Mama mwema anamkaka asubuhi na mapema, anapomaliza kuomba 1 hour and a half, anaingia kwa jiko, anapika chakula, sio chai. Mtu ambaye ameomba Mungu hupika chakula asubuhi kama hii kulala, anapika ugali akisiagi. Na kuda inawekelewa kwa jiko. Mzee akiamuka anagoka sahani ya ugali. Kienda kwa kazi anatoa moshi. Haleluya! Na watoto wakienda shule wamekuwa wameshiba.
Mwalimu anauliza swali, unasikia mtoto wa fulani no ndore igũrũ cia anja enayo tene. Ahonire. Ino watoto wa siku hizi ni bajia chipo wana mutheri. Chipo na vitu zaidi. Mimi kwangu hata nikija kanisa Sunday siwezi kubali kula mkate. Kwangu Sunday. Na mapepo ingine hunikuta naonaga ingine ni kama inataka kupigana vita. Sasa pepo zingine zinahitaji mchungaji awe sawa mpaka physically. Physically kusema kule domana kwa wazee. Na ukiona mzee wako unampa chakula itisi maji, hakuna chakula umempea, umempea soup. Umempea soup? Yaani unampea chakula hakuitizi maji, umempea soup. Na ni vibaya sana hiyo supu ilete mtoto. Omohe thubu. Alafu hiyo supu ilete mtoto. Itule mtoto unakutaka zedikona kila saa. Ndiko hako Muruiru, ndiko hako Hoya, kukija sijui upepo gani. Ni mboga tu ya mtoto. Ni mboga ya mtoto. Mtoto mama mwema akihitaji mtoto, kama akihitaji mtoto na ajue anahitaji mtoto, anavaa kuandalia mzee chakula cha ajabu wiki mbili mbele. Yaani hakuli kitu yenye rahisi rahisi. Ni dengo, ni juu, ni doma, kila kitu hiyo zote. Atakuletea mtoto, angalia. Wewe ni ripoti tu utakuwa unaletewa. Aiwa vita. Ni ripoti tu utakuwa unaletewa. Ya kwamba mwana waku no ũrahũra ihĩ iria ingĩ thukuru. Tondũ nĩ ndĩ Samu wakwa no we nĩwona Samu wakwa te mĩtheko. Ndwara. Na niko gatoto kale kangu kakikuja hatukuwa tunataka. Unaona Samu? Samu hakuna gathi. Samu alikuja kama tu. Yaani Samu ndio tugundue sijui ni yeye ameni baraka ya mtoto imebebwa. Nilikuwa nimepimisha bibi yangu malaria. Sijui hizi pylori. Sijui nini. Nilikuwa nimeenda hospitali karibu mara 6. Kama mwisho mama fulani akamwambia bibi yangu, we, hata kama unanyonyesha ebu enda upimwe hiyo kitu. Enda upimwe. Akiwa niema. Yai nie. Nini kile mwana hĩndĩ teno. Amwambia we mimi usinigambĩrĩre, enda kwa hospitali. Kwenda kupimwa. Ndiye huyu kai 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 kai. Babu katoto kote kapili hakuna mtu anakatakaga. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata ni jamaa mwingine niliambia namba pande ya Kizito mahali fulani. Nikamwambia jamaa anagongwa na pikipiki matukutuku na kushinda akichapachapwa na watu. Siku moja nikamuita. Namwambia kuja tukunywe kachai mahali. Kumuita nikamuuliza wewe, hii kuchapachapwa na kugonga gongwa inatokaga wapi? Nikamuuliza kwa na bibi na mtoto hapana. Mliona lini? 2 years ago. Kwa nini hamna mtoto? Tumejipanga tu. Nikamwambia ndio sababu. Ndio sababu unachapwa. Eni. Unajua ndio mtu apate mtoto ama ashike mimba ya mtu, ashike baraka hiyo. Hiyo baraka ndio ishuke. Inashukaga kule number 1. Kwanza inashukaga mbinguni. Kule mbinguni kuna geti kama zile. Na kuna mahali Mungu hupeleka tuhai twa watoto, tuhai twa watoto. Miri sisi tunatekerezaga. Ndio sababu unaona katoto kako kanakufanana. Ĩro ũcio kĩmwĩrĩ nĩ gĩaku. Wĩra ũcio kĩmwĩrĩ nĩ yanyu. Wa. Wewe Jose ndio unatwara twagũrĩ tũkũhana. Yaani hapa kila mtu si anakaa mtu fulani. Either mama yake ama baba. Ni sababu mili sisi tunaudaga, sisi ndio tuko na viwanda vya kuunda mili. Ndio sababu unasikia tukienda mazizi mahali ati mwili lazima upelekwe gĩcagi kwao nyumba kwa mtu. Angalia mwili sio ya Mungu. Mwili si ni hii mleta hii mliuda. Kwenu izagethakana kukwanyu. Au ukienda wa marigo. Lakini uhai mnatokaga. Sasa nikamwambia ukijana, unajua Mungu ile shida yako nayo na wewe ni sababu aliachilia kauhai kako mapema kwako na anatungojea muda mwili ateremshe uhai. Wewe haudi. Sasa akienda kwa hiyo gate anazigulia moyo, anakuta uko na wiki mbili hapa kwa nini? Na watu wameoana. Anakuja mwezi, anakuta huo mwili. Anakuta ule uhai pale haujateremka kwenye unafaa kuteremka. Ngoja nikwambie hii boma lazima iadhibiwe. Eni nĩrahũrwo nĩkĩ? Tondũ he muoyo wĩ harĩa Ngai arenda ũharũrũke. No nao nĩmaregire gwĩbanga. Wamekosa kujipanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Ma gwĩbanga no mandũri.
Manuliwe ni tukutuku bara uthira kando ikihurwo bara. Na huko nikamwambia enda bibi yako ashike mimba, tengeneza mwili, mkatengeneza kimwili fulani, Mungu akulete kuteremsha uhai, vita ise kwako. Sasa tunakutana naye ananisalimia hapa. Kwa gari na mhujia. Kulikuwa kuzuri, kumekuwa kwema. Haleluya. Bwana asifiwe. Ama wewe unaki watoto ama watoto wangu hawafanani na mimi. Ndio twathondekire mwĩrĩ ũcio na wa Naomi. Ngai akĩrekereria muo. Ona Susan mahana Susan. Wewe unaki watoto wa Susan. Ndio Susan wanakaa Susan, wa kwa boka wanakaa kwa boka. Nitengeneza hiyo mili. Wewe soma hapo chini.
Aya, 20.
Eh.
Akampeleka
Eh.
akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri,
Akampeleka kwa mama yake, eh. Akakaa magotini, eh. Hata dhuhuri ndio mtoto amefika kwa mama yake, amekaa kwa mago.
kwa magoti, kisha akafa.
Eh. Kiza akawa hakuwa mwana, amekufa. Amekufa. Mimi sio kai kukufa spiritually, amekufa. He is dead. Hakuwa mwana huyo, amekufa. Eh.
Aya, 21.
21, eh.
Mamaye akapanda juu akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu,
Mama ye mahali alikuwa analala Elisha, kwa ile kitanda alikuwa analala, akaenda akamlalisha mtoto mwenye amekufa pale, eh.
akamfungia mlango, akatoka.
Akafunga mlango, twende, eh. Akatoka.
22.
22 ndio hiyo, eh.
Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi
Akamuita mumewe, eh. Tafadhali uniletee mtu mmoja watumishi, eh.
na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka.
Na punda ndio hiyo. Bwana asifiwe. Mtoto amekufa sikatai, na ameaga na amekufia mikononi mwa mama yake. Mama yake naye imani yake iko juu sana. Akaandaa venye kutaendewa hii mkokoteni na hiyo gari ya kumpeleka na apelekwe kwa mtu wa Jehova, sababu alikuwa anajua kwenye anakaa. Haleluya! Nataka uone mama mwerevu, nataka uone mama ako na Jehova. Akajua mtoto ni baraka alipewa, ni wa muujiza, hata kama amekufa hazikwi haraka. Haleluya! Bwana asifiwe. Hata kama amekufa hazikwi haraka, hapana. Hata kama amekufa, ameamua ya kwamba mwenye alimtabiria apate mtoto, lazima awe na jawabu ya huyu mtoto. Haleluya! Ni sababu ni ndani ya mafuta ya Mungu na kuwaka na jawabu nyingi sana, watu wa Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe. Katoto kamekufa, ndio hiyo safari imeandaliwa ya kwenda kwa mtumishi kwenye nakaka. Ehe.
23.
Ehe.
Akasema, kwa mimi kumwendea leo sio mwandamo wa mwezi wala Sabato.
Akasema ehe. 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 Bwana asifiwe. Kwa nini muende mtu wa Mungu leo na sio Sabato, sio ile siku anapatikanaga? Kwa nini muende mtu wa Mungu? Ngoja nikwambie, mafuta ya Jehova ama Mungu hatafutagwi wakati tunafikiria. Mungu anapatikanaga wakati wote. Haleluya. Mungu anapatikanaga wakati wote. Ule mama hakufa moyo ati mtoto amekufa, hapana. Na watu wa area hiyo wakajua amekufa, alijua ya kwamba ndani ya Jehova kuna jawabu ingine. Nwaigua tena unyite mundu wa Ngai atiriri, thiini wa Ngai kwĩ anja ĩngĩ. Niĩ au nginyĩte no ngĩnjiguithia gĩkuũ nĩkĩo mũico. Kohanaga atĩa we? Hey. Eko niĩ no honanirie rĩ, na ndinde ngĩkĩnderiba andũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ rĩ, mawĩra macio ngĩrutĩte mũno niĩ. Mabuta ndingĩbatiĩ kũinũka gwa baba ngahurũke. Batiĩ kũinũka. Macio bado ngĩrwo gũtigĩrĩ na ũrute. Haleluya. If there is kama hakuna kitu kingine zaidi ya kuponya watu kuwafanya deliverance, nimekwambia ufanye, nimefanya sana. Hata nimeinua hapa watu wengine wanaifanya zaidi. Kama hakuna ingine beyond that, I should leave the world. What am I doing? Nimeombea watu wangapi wakapata watoto? Nimeombea watu wangapi kansa zikaisha? Huyu mama mwenye mnamjua alikuja na miba kwetu kanisani. Miba ilikuwa inatibiwa iboni. Nikamwambia kimiba kikaondoka na akapona. Sasa hivi mnamuona ako hai na ako salama. Watu wengi sana nimeombea sukari ishe, mambo makuitere kwa wao.
Maandiko inasema sasa kama mtoto huyo amekufa, huyu mama hachoki. Anajua kuna mtumishi wa Mungu mahali. Haleluya. Mwenye akiongea anything can happen.
Amen.
Ngai thĩinĩ wa andũ a Ngai kwĩna anja nyingĩ mũno. Tũtingĩtiga tũgĩthoma Elisha akĩriũkania, Elisha akĩriũkania, we ũkariũkania rĩ? Niĩ ndeto icio ndĩrakĩona nĩ gũciĩka. I'm ready to do so. We, ĩro ũcio ũngĩ we. Mam, Elisha ali. Haleluya! Lazima tuende zaidi. Let us not just stay here. Unajua wachungaji wamezoea deliverance, healing services. It is enough. Huyu mama amekufiwa na mtoto lakini hachoki. Anajua mwenye alitabiria nipate huyu mtoto ana uwezo wa kutabiri. Hairudi. No aigua. He is capable. Endelea.
24. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele,
Akadhalika. Akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, Tuendelee mbele.
usinipunguzie mwendo.
Usinipunguzie, twende kabisa. Nimekwambia kutoka tuanze hii safari ya huku kwa hii boma, usipungukiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Watoto washirika wangu nitamwambia kitu kimoja. Washirika wangu na watoto wa washirika wangu sio watu wa kubebwa na shetani akitaka.
Amen.
Oh!
Amen.
Ai. Atia abanga koraga. Atia.